Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu bwana si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Ambapo Harmonize bwana leo ni siku yake ya kuzaliwa. Yaani hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba leo ni siku ya kuzaliwa kwa Harmonize, na kiukweli ukipita katika page tofauti tofauti utakuta the way ambavyo wadau mbalimbali wamemuishi Harmonize heri ya siku ya kuzaliwa. Harmonize bwana anatimiza umri wa miaka 30. Elewa sasa hivi Konde bwana anatimiza rasmi kabisa umri wa miaka 30, na kiukweli bwana inaonyesha kabisa jamaa anazidi kuwa matured, na moja kati ya vitu ambavyo alikuwa amevipanga kuvifanya, nadhani tunaweza kusema kwamba kwa namna moja au nyingine tayari ameisha vitimiza, kwa sababu tunajua kabisa kwamba sababu kubwa kabisa ya yeye kufanya baada ya yeye kufikisha umri wa miaka 30, anadai kwamba kimojawapo alikuwa anatamani awe na mwanamke wa kumuoa, lakini pia vile vile amalize mabifu ambayo yuko nayo, na tayari ameshafanya hivyo. Sasa hivi hana bifu tena na Rayvanny ambaye ni mtu ambaye tunafahamu kabisa kwamba alikuwa na bifu naye before, lakini pia vile vile hana bifu tena na Diamond Platnumz kama tulivyojionea siku ya majuzi ni kwamba walishikana mkono, picha, video zikasambaa mitandaoni wakiwa na furaha kabisa. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile hana bifu na Alikiba, hilo lilishaishaga muda sana, nadhani utakuwa unaelewa kila mtu amekuwa akimzungumzia mwenzie positive. Alikiba ameshamzungumzia Harmonize kama mtu mshikaji mdogo wake na vitu vingine kama hivyo, lakini pia Harmonize naye pia amemzungumzia Kiba positive, na kuna picha tumeshaziona, na hata siku ile Zanzibar pia tulimuona Alikiba na Harmonize wakiwa wamekumbatiana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hata Bifu na Sallam SK ambaye ni mmoja kati ya wadau ambao watu walikuwa wanadai kwamba Salam na Harmonize ni chui na paka, hawaelewani hata kidogo, lakini pia walishawahi kukumbatiana kule Zanzibar. So ni kwamba mabifu sasa hivi yamekwisha kwa upande wa Konde, na leo ametimiza umri wa miaka 30, na kiukweli watu kibao wamemuishi birthday. Na siku ya leo kama nilivyokuletea katika update iliyopita kwamba Konde bwana ameamua kutoa kama zawadi video ya wimbo wake wa Side Dude ambao ulilishatoka audio before, lakini leo amewabless wadau wake au mashabiki kwa ujumla kwa kuachia video, official music video siku hii ya leo. Ni video kali, tumeshaichambua katika video zilizopita, kwa hiyo utakuwa unaelewa jinsi ambavyo chupa lilivyo ikiwa imeongozwa na director Kenny. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Lakini ukija kwenye siku yake ya kuzaliwa ni kwamba mpenzi wake Harmonize ambaye tunamfahamu kabisa bwana ni mrembo POSHY Queen. POSHY Queen bwana ameamua, ameposti katika ukurasa wake wa Instagram kumuishi Harmonize happy birthday. Umeona bwana yani POSHY bwana amemuishi Harmonize happy birthday, na ni kitu ambacho kinaonyesha jinsi gani ambavyo mrembo huyu bwana anavyomkubali Harmonize. Na Harmonize naye pia amekuja kurespond hapa chini katika comment section kwa kutoa shukurani au kwa kushukuru kuhusiana na kitu ambacho amefanyiwa na mpenzi wake. Umeona yani Konde bwana amekuja kushukuru kuhusiana na kitu ambacho amefanyiwa na mpenzi wake POSHY Queen. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Sasa hapa nataka nikusomee uone jinsi gani. Kwanza kabisa yeye mwenyewe Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram leo mapema tu aliandika ujumbe ufuatao. Kwanza nataka nikusomee kwanza ujumbe wa Harmonize katika siku yake ya kuzaliwa, alafu tuje sasa kwenye ujumbe ambao ameandikiwa na mpenzi wake sasa POSHY Queen, na yeye pia katika siku hii ya leo ya kuzaliwa. Ni kwamba Konde mwenyewe ameandika hivi kwamba it's my birthday, make sure you receive the cake. You guys are so special in my life, I can't thank you all enough. Umeona bwana, akiwa anamaanisha kwamba leo ni siku yangu ya kuzaliwa, hakikisha umepata keki, na pia vile vile nyinyi ni watu wangu ni amazing sana, na siwezi kuwashukuru vya kutosha kwa jinsi mlivyonisaidia na mlivyo katika maisha yangu, mna mchango mkubwa. God you are the one. Yani Mungu wewe ndiye, wewe ni wa pekee. We are 30 gang and we still number one. Akiwa anamaanisha kwamba bwana, sasa hivi nimeingia katika kundi la watu wenye miaka 30 na bado nikiwa mimi ndiye namba moja.
Katika mziki sasa anazungumza, and we take everything serious, na kila kitu sasa hivi tunakichukulia tunakifanya kwa umakini. Bongo Flava to another level, akaandika hivyo kwamba Bongo Flava to another level, yani anaipeleka Bongo Flava katika level nyingine kabisa. Ambapo hapa chini bwana, katika comment section bwana, watu kibao wamekuja kumuishi Harmonize birthday, kama vile Gigy Money ameandika happy birthday to you my friend. Konde Gang wenyewe wamekuja wamecomment hapa happy birthday boss. Dora amekuja amecomment pia happy birthday. Babush Kenya amekuja ameandika more life brother. Umeona bwana? Watu wengi sana hapa kiukweli wamekuja kuandika happy birthday bro, lakini bila kumsahau Clam Chris au Clam Vevo amekuja ameandika kwamba happy birthday brother. Maua Sama ameandika happy birthday, akaweka hapo emoji ya kopa, bila kumsahau Scales ambaye ni mdau wa Konde Gang vile vile kutoka Nigeria amekuja ameandika kwamba wanangu happy birthday. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa bwana, ukiachana hayo yote ni kwamba tunakuja sasa kwa upande wa POSHY Queen, mrembo ambaye ndiye ameteka moyo wa Harmonize kwa sasa hivi, ambapo Poshy bwana naye pia amekuja kumuishi mpenzi wake happy birthday, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram POSHY Queen ameandika hivi: to my love and my best friend, akiwa anamaanisha kwamba kwa mpenzi wangu na rafiki yangu. Akaweka hapo emoji za makopa kopa, kopa moja na mabusubusu matatu. Akaendelea kusema kwamba I pray that your 30s are the best for you and that you achieve everything you wish for. Akiwa anamaanisha kwamba ninakuombea umri wako wa miaka 30 uwe ndio umri bora na ufanikishe kila ambacho ulichokuwa unatamani kukifanya. Thank you for bringing me and everyone around. Na kushukuru kwa kunileta mimi na watu wengine karibu. So much happiness and joy, kwa kutuletea sisi furaha na matumaini. I love you very much my Adam. Hapa kaka hapo emoji ya kopa. Na hayo maneno ya I love you very much my Adam ameandika kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo, kisha akaweka alama ya kopa. Akaweka nukta hapa bibi POSHY Queen. Akaendelea kusema kwamba seeing you so joyful today makes me feel so happy baby. Akiwa maanisha kwamba kukuona leo ukiwa na furaha inanifanya niwe na furaha zaidi. Keep that smile on your face for me. Akiwa maanisha kwamba endelea kulitunza hilo tabasamu usoni kwako kwa ajili yangu. Akaweka tena hapo emoji ya mabusu. Kisha akaandika kwamba may God bless you for us daddy, akiwa maanisha kwamba Mungu akubariki kwa ajili yetu baba. Alafu akaweka pale emoji ya kushukuru, kisha akaandika kwamba happy birthday babe na kuweka emoji ya busu tena. Umeona bwana, huo ndo ujumbe maridhawa adhimu kabisa kutoka kwa POSHY Queen kwenda kwa mpenzi wake Harmonize. Harmonize bwana hajaiacha hii ipite hivi hivi, amekuja kuireplay hapa chini katika comment section. Amekuja amecomment hapa kwamba everything for you honey, yani kila kitu ni kwa ajili yako mpenzi. Alafu akaweka pale emoji 5 za makopa, kisha akaandika kwamba thank you, I'm blessed to have you. Yani ninakushukuru na ninajisikia nimebarikiwa sana kuwa na wewe. Akaweka tena pale emoji 4 za makopa. Na hayo yote Konde pia ameandika kwa herufi kubwa maneno hayo yote kuonyesha msisitizo bila shaka. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Hayo ndo mapenzi na mahaba ambayo amekuwa akitupiana kati ya Harmonize na POSHY Queen katika siku ya kuzaliwa ya Harmonize kupitia kurasa wake wa Instagram. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini POSHY Queen bwana hakuishia hapo. Pale juu ametumia wimbo wa Happy Birthday Boss, wimbo wa Harmonize, latest song kabisa. Alafu akamtag pale Harmonize na kuweka picha ya 30 na maputo ya blue, alafu akaandika pale my baby is 30 you all. Ameandika hivyo akionyesha kwamba bwana nyinyi mpenzi wake ana miaka 30 sasa hivi. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya Poshy mapema kabisa na kumuishi birthday mpenzi wake Harmonize. Kwa hiyo amemuishi katika page, katika post, official post, lakini pia vile vile amemuishi katika Insta story kuhusiana na maandalizi ya kusherehekea naye siku yake ya kuzaliwa ikiwa Harmonize anafikisha umri wa miaka 30. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wewe pia ukiwa kama mdau, Tuwekee maoni yako bwana hapo chini katika comment section. Bwana, unazungumziaje hiki kitu ambacho kinaendelea na unazungumziaje issue ya Konde kufikisha miaka 30 akiwa na bebe wake POSHY na huo ujumbe wa POSHY kwenda kwa Konde katika siku yake ya leo ya kuzaliwa? Weka maoni yako hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.